Mimi naamini mali nzuri huwa haiachwi na timu yake. Yusuf Kagoma ameendelea kuongeza mkataba wa kusalia ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Ni dhahiri kama Simba Sports Club mmedhamiria msimu huu.
Yusufu Ali Kagoma, typical intact defensive midfielder. Yaani ukiingia Google ukaandika maana ya kiungo mkabaji, Google wanakuletea picha ya Yusufu Kagoma. Leo ukiwa hujui nini maana ya football, ukiwa hujui kabisa nini maana ya mpira, ingia pale Google, uliza kiungo mkabaji maana yake nini. Google wao wenyewe wametranslate picha ya Yusufu Kagoma ndiyo tafasiri ya kiungo mkabaji. Wao, yes, tangu amefika Yanga, amefika Simba, sio Yanga.
Yanga tena kaka.
Yanga walimtaka wakamkosa, ndio maana akili yangu iko kwao. Na nasikitika masikitiko makubwa sana. Hivi huyu Yusufu Kagoma ndio Yanga kwa kumpe milioni 10 kila mwaka? Ah, huu ni utapeli wa hali ya juu sana. Yaani Yusuf Kagoma kwa ubora alionao ndio Yanga kwa msajili miaka mitatu milioni 30. Maana kila mwaka milioni 10 ni dhuluma kubwa sana ambayo kwenda kuifanya kwa Yusuf Kagoma. Klabu ya Simba ikasema hapana, hadhi yako wewe ni kucheza Simba Sports Club, timu namba 5 barani Afrika, timu yenye consistency ya kufanya vizuri kimataifa kwenye CAF Champions League. Sio vizuri? Wao tukamchukua Yusuf Kagoma, now he is back. Yusuf Kagoma bado yupo ndani ya klabu ya Simba, bado yupo sana, na jana ameongezewa mikataba miwili ya miaka miwili kutumikia klabu ya Simba mpaka mwaka 2028. Yusuf Kagoma is a man to watch, is a really talented player. Sikumbuki mara ya mwisho Damaro alipiga pasi accuracy kwenye mechi ya dabi lini? Sikumbuki mara ya mwisho Mudathiru Yahaya alivuka mstari wa dimba la kati kwenye cycle of arc kuja juu kwenye one side ya uwanja lini? Uwepo wa Yusuf Kagoma ulikuwa unawafanya viungo hawa wa Yanga wapate shida kila dakika 5, kila baada ya sekunde moja wapate shida katikati. Na wewe mwenyewe ulisikia Mudathir Yahaya alivyotoka akwambia, hawa Simba hatari hao, wanaweza wakaniua hawa. Si ulisikia mwenyewe? Huyo ndio kazi ya Yusufu Kagoma, kiungo hunter, kiungo mwenye njaa zaidi ya punda mwenye njaa kali aliyepo Jangwani kuna eneo la dimba la katikati, na ukaona namna ambavyo kiungo cha Yanga Afrika kuna mechi ya dabi ya Kariakoo tarehe 1 mwezi wa 3 walivyopoteana pale, kazi ya Kagoma hiyo.
Lakini kuna muda alilamba nyasi za Mudathiri Yahya basi.
Babu wala zungumzia Mudathir, huyo Depo aliyoka mfukoni, Depo hajapiga shot on target hata moja mpaka yatoka. Uongo? Nitafutie shot on target hata moja ya Depo kuna dabi ya Kariakoo, nakupa laki moja hapa. Tafuta nikupe laki. Haipo. Huyo ndio Yusufu Kagoma, mtoto anatumwa kazi. Alasibekane msimu uliopita fainali, ilibidi refaria wa mchongo aambiwe bana, bila kumtoa kile kiumbe hamshindi. Refari akasema aha, ngoja nirahisishie kazi. Ndio anarudi fincha pili anampa jekundu Yusufu Kagoma, ndio tunafungwa bao. Uongo?
Hiyo ndo kazi ya Yusuf Kagoma.
Uongo? Brother, kwenye mechi ya Simba na Esperance de Tunis Benjamin Mkapa, Yusuf Kagoma anatoka ndio bao mbili zinarudi.
Ndio.
Uongo? Sasa kwa nini tusimpe miaka miwili? Yusuf Kagoma miwili tena. Ameendelea kubaki Msimbazi, klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Anakula vizuri, analala vizuri, hana shida ya mshahara wala hana shida ya posho.
Lakini pia zilikuwa kuna taarifa zilikuwa zinasemekana ya kwamba Simba Sports Club wamemuongeza mwaka mwingine Rushine De Reuck.
Of course ni jana sasa wamepost, sio zinasema kwamba ni tayari ni confirmed. Rushine De Reuck, he is here to stay. Tayari shikapewa mwaka mmoja.
Mlimpa mwaka mmoja baada ya kuona pengine kama Fadlu Davids hajawaletea mali.
Yes. Lazima, na ndio niwashukuru viongozi wa klabu ya Simba kwa weledi wao mkubwa na kwa kazi kubwa ambao wanaifanya so far mpaka dakika hii ya kuifanya klabu yetu kuendelea kuwa bora na kuendelea kuongezea mikataba wachezaji wote ambao wanaonekana ni potential, wachezaji wote muhimu ili tuendelee kuwashikilia. Sifa moja ya klabu kubwa ni kuendelea kuwa retain au kuendelea kuwashikilia wachezaji wake bora ambao ni muhimu kuelekea msimu unaokuja. Mkataba wa Rushine De Reuck ulikuwa unafikia ukingoni, ilikuwa lazima aongezwe mkataba kwa sababu ya potential alionayo. Ukimwangalia Rushine De Reuck ni zaidi ya Van Dijk kwenye eneo la defensive.
Ukimwangalia
Ukimwangalia Rushine De Reuck ni zaidi ya Anthony Rudiger kwenye eneo la defensive. Ukimwangalia ni zaidi ya Rio Ferdinand namna ambavyo anacheza kwenye eneo la center back. So far mpaka dakika hii hakuna top top class defender zaidi ya Rushine De Reuck NBC Premier League so far. Kwa takwimu niletee, hayupo. Yeye pekee ana magoli 3, uongo?
Wanamfananisha na Jobu.
Ana magoli 3 yeye pekee. Job.
Jobu hawezi, Jobu mtoto mdogo.
Ndio miongoni mwa wachezaji ambao wanasema at least yeye na
Yaani walau asilimia 25 kwa 75. Yaani Jobu 25 yeye 75. Huyu kasi yake ni kubwa, level yake ni kubwa. Ameprove CAF Champions League, ameprove ligi kuu Tanzania bara.
Ameprove wapi CAF Champions League ambako hampo.
Yes. Hatupo, kwani Yanga wapo? Nyie ndo atulia, mnaosemaga Yanga bora wapo?
Mimi nilisema
Wapo. So maishia mwaka kundi, mwaka huu mwaka wa pili. Na tumewapa jina mwaka kundi. Brother, unapozungumzia mchezaji mwenye IQ kubwa, mwenye mentality kubwa, Rushine De Reuck. Angalia namna ambavyo ana shape defensive zone anapokuwa timu yake inashambuliwa. Angalia namna ambavyo ana clear mipira ya juu, aerial balls. Huyo ndio Rushine. Angalia anavyofanya ile good positioning anapokaa wakati timu yake inashambuliwa, transition phase to attacking. Wow, fantastic, marvelous. Huyo ndio Rushine De Reuck ambaye tunapaswa kuwa naye. Quality za wachezaji kama hawa za kina Rushine ndio zina sifa ya kucheza ndani ya klabu ya Simba. Na wao yes, tumempa mkataba, he's here to stay. Na niwaambie tu ndio kapteni wa klabu ya Simba. Ndio kapewa usinga, hujui? Kapewa usinga.
Mbona mmemvua sasa mkongwe pale mwenye timu yake Shomari Kapombe, show me the way.
Nani? Hajavuliwa. Hajavuliwa. Yeye mwenyewe amesema apewe Rushine De Reuck. Yeye mwenyewe amebariki kitambaa kiende kwa Rushine De Reuck. Kwa Shomari Kapombe amebariki kitambaa kiende kwa nani? Kwa Rushine De Reuck. Amebariki. Shomari Kapombe ameshakuwa kapteni miaka mingi sana na klabu ya Simba. Na tunamjua ubora wake, ukubwa wake, performance yake tunaitambua. Na niwaambie tu, hii ndio ile Simba asali na maziwa tulikuwa tunaimba kila siku. Dr. Mo anaimba Simba asali na maziwa, inafika lini? Ndio hii hapa. Ndio hii. Na za ndani dirisha kubwa inayokuja, kuna washambuliaji hatari wanashushwa wawili. Kuna washambuliaji hatari hao wawili wanashushwa Simba ambao wanakuja kuchukua kombe la Afrika msimu unaokuja.
Lakini ulimuona Depu
Depo alifichwa mfukoni.
jana kafanya
Sasa ile timu ya
Jana ni hatari zaidi.
hat-trick,
sasa timu gani babu? Polisi Tanzania timu ya kawaida ile.
kaondoka na mpira wake.
Kwanza pale kwa kuna mechi. Wewe Yanga unajua miundombinu. Kama mchezaji ya Singida Black Stars vile, unafikiri kwa polisi wachezaji?
Dr. Mo.
Na kuuliza swali, kama wamecheza ya Singida Black Stars vile, kwa Polisi Tanzania itakuwaje?
Kwenda
Lakini nyinyi kila mkiulizwa dalili za ubingwa mnasema kwa Yanga hii.
Ubingwa unachukua. Brother, Yanga hawezi kunizuia Yanga. Alinizuia kwa lipi? Kwa Yanga ile. Nyinyi waandishi wa habari mlisema, nisikilizeni.
5.
Mlisemaje kwamba ili Simba ionekane timu bora icheze na Yanga tarehe 1 mwezi wa 3, uongo?
Kweli?
Maana nilikuwa jisifia dhidi ya Prison mkakataa mkasema Prison ya kawaida. Nikajisifia dhidi ya Mashujaa mkasema ya kawaida. Si ndio nyinyi? Nimecheza na Yanga. Si ndio Yanga ile au kuna Yanga nyingine? Kama ipo. Na niwaambie tu Steve Barker alilia machozi ya damu siku ile pale New Amaan Complex baada ya Pacome kukosekana. Brother alilia machozi ya damu akasema hii Yanga bila Pacome sikuitaka Yanga hii.
Wao wanasema endeleeni kushinda kiumane na huko CRDB.
Yanga hawana uwezo wa kutufunga tena. Muda wao umekwisha na sisi ndio ufalme wetu umerudi. Tuna timu bora, matajiri wapo. Unamwona Joseph Garcia anatoa magari kwa wachezaji. Magari kila siku anatoa magari. Hiyo ni motisha kuelekea ligi kuu.
Sema magari ya zamani yale.
Sisi tunakwenda Singida tarehe 11 tuwafunge Singida alama 3. Baada ya Singida tunakwenda zetu Arusha dhidi ya TRA United, tunaenda kufunga bao 3 na mabao na pointi 3. Baada ya hapo tarehe 19 tutakuwa mji wa samaki na miamba. Nazungumzia Rock City. Mwanza hiyo. Tunakwenda dhidi ya Pamba tarehe 19 tunawafunga bao 3, tunarejea Dar es Salaam. Tunacheza tarehe 22 pale Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya TRA United. Kwa hiyo tuna ratiba ngumu msimu huu. Watanzania watuombee dua, lakini mashabiki wa Simba, Yanga, mashabiki wa Simba na matawi yote waweze kujipanga na kujiandaa kuelekea mchezo huu. Unazuri kwa sababu ni michezo migumu ambayo unapocheza Singida unacheza na timu tatu. Unapocheza na Singida ucheze peke yao Singida.
Una maana gani kusema hivyo?
Ukicheza na Singida unacheza na Singida, unacheza nyuma mwiko, lakini pia unacheza na watu wa Chamazi, si unajua? Wanakuwa wameungana.
Na Chamazi na
Na Singida pia na nani? Na watu wengine na Fountain pia wanaungana nao. Kwa hiyo maana yake sio timu moja. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya kubwa na Simba, tusilale. Michezo hii mitano ni muhimu. Kila mwana Simba amke, apambane anavyoweza, pita uvunguni, inama chini, pita juu, pita angani. Michezo hii tuishinde ndio inatoa ubingwa. Baada ya michezo hii tutabakia mechi moja kuamua ubingwa, tunakuja kumfunga Yanga Benjamin Mkapa.
Tajiri kabagua hajawapa wengine magari.
Ndio mikataba ya klabu ya Simba.
Wachezaji hawa waliosajiliwa dirisha dogo, ilikuwa kila mchezaji apewe nyumba ya kuishi, which is imeshafanyika. Wanazo kila mtu ana nyumba ya VVIP treatment. Lakini mkataba wa pili ilikuwa wapewe usafiri kwa sababu Dar es Salaam unajua yani watu mpishane nao kwa daladala vitu vigumu sana. Yani Libasse Gueye akashikilie bomba vigumu sana.
Kwani kuna wengine wanashikilia upande wa pili?
Upande wa pili wako wengi wanashikilia brother, wachezaji wengi wa nyuma mwiko hapa daladala.
Kama nani ushakutana naye kwenye daladala? Ushakutana naye?
Wengi, siwataji kwa majina, unaweza kunifungulia mashtaka. Yanga wako, sikiliza, nimechoka mashtaka.
Nani anapanda boda boda?
Unaweza kuwataja hapo kafunguliwa mashtaka. Na mimi mashtaka nimeyachoka. Wachezaji kibao wa Yanga hawana magari, watembelea. Wachezaji wengi wa nyuma mwiko hawana magari, watembea daladala.
Eh?
Wachezaji wengi wa nyuma mwiko hawana magari, watembea daladala. Sisi ligi kuu hii, sisi tumeshavuka huko.
Wanaocheza ligi kuu?
Sisi level zetu ni kubwa, wachezaji wetu wa drive ndinga ina full IC tinted ya maana, ndo hadhi ya star. Hivi mchezaji kama Libasse Gueye, Age Scanner, Mr. Carbon 14, kazi yake kupima umri. Hivi atembee daladala kweli? Yaani akashika bomba daladala sawa na kigeregere wa Yanga. Inawezekana? Yaani akashika akatembea daladala sawa na Kevo. Wewe Kevo atembee daladala ashikilie bomba Kevo. Na Libasse Gueye akashikilia bomba. Haiwezekani kwa Simba hii ya Jeruti.
Ndio.
Simba hii bora ambao ni asali na maziwa. Ndio maana ameamua kuwaheshimisha wachezaji wake. Yusuf Kagoma na gari nzuri. Wachezaji wote wa Simba wazao wana magari makali kinoma. Yusuf Kagoma na gari nzuri. Shomari Kapombe ndio sio, unamjua?
Baba Esther.
Sasa hujazungumzia hapo akina hawa akina Semfuko Daudi, kina Hussein Abeli. Maana Mandinga akufa mtu. Kina Wilson Nangu. Hakuna siku na gari Simba pale. Unaona nzuri? Sasa tumetaka tofautisha kati ya hadhi ya mashabiki na wachezaji wa klabu ya Simba na wachezaji wa nyuma mwiko ambao wengi wao wanashikilia bomba kwa daladala.
Bwana, mimi na tuulizane na hili na pengine labda nilitamatishe hili. Nini hatima ya Musa Pinpin Camara? Wengine wanazidi kuongezewa mkataba, lakini yeye kwa upande wake kunaonekana kama kuna sintofahamu ya kuendelea kusalia. Casillas anafanya vizuri kweli kweli langoni.
Musa Pinpin Camara ni mchezaji wa klabu ya Simba, lakini ameondolewa kwenye leja ya mfumo ya wachezaji watakaocheza msimu huu kwa sababu ya majeraha ambayo anayo, na yupo ndani ya klabu ya Simba, hajaondoka. Ni mchezaji halali wa klabu ya Simba ambaye akirejea kwenye utimamu wake atarudishwa kwenye mfumo na ataendelea kubakia na klabu ya Simba.
Vipi sasa hatima ya pale eneo la golini? Inahitajika golikipa mmoja tu wa kigeni.
Musa Pinpin Camara ni golikipa wa klabu ya Simba na klabu ya Simba mpaka dakika hii imemhold. Hata Zanzibar tumekutana naye, hujaona?
Kweli?
Umeona?
Sio Zanzibar, tumecheza kimataifa, Simba amesafiri naye.
Na kwenye ligi pia anakuwepo.
Na kwenye ligi pia anakuwepo, maana yake ni mchezaji potential ambaye Simba tunamhitaji na anaendelea kubaki na Simba. Akipona anarejea majukumu yake kama kawaida.
Kwa hiyo kama akipona Casilla anaondoka.
Itakuwa hivyo kwa sababu sheria zinasema hivyo, kwa sababu sheria hairuhusu magolikipa wawili, inaruhusu mmoja. Kwa hiyo mmoja wapo ataondoka.
Kati ya Casilla sasa na Musa Pinpin Camara, nani aachie ngazi ndani ya Simba?
Sasa
Kwa maoni yako, kwa sababu umeshamuona Casilla lakini Musa Pinpin umeshamuona.
nikisema sasa hivi hivyo itakuwa vile namdogosha mtu fulani nampandisha mtu fulani.
Kwa performance ambayo umeiona Dr.
Mmoja sikiliza, mmoja anajisikia vibaya akishindwa kudaka vizuri, Dr.
Mo.
Mo alisema ni hivyo. Wachezaji wote so far so good wanafanya vizuri. Casillas Mamadou Jibra ni bonge moja ya golikipa. Umeona mama tusaidia.
Ndio.
Tuna appreciate uwezo wake. Maamuzi ya kubaki nani abaki nani aondoke wanao klabu ya Simba.
Maamuzi?
Nani abaki nani aondoke wanao klabu ya Simba.
Vipi ubingwa mnauona?
Ubingwa sisi tunachukua asubuhi kabla mechi 5 ubingwa. Brother, nimeongea na uongozi wa klabu ya Simba. Nimewaomba waandike barua bodi ya ligi. Waombe dabi ya Kariakoo ya pili icheze siku ya sikukuu, siku ya Idul Fitri au Pasaka. Haiwezekani kama mwezi wa 5 hawa watu wagonge hapa hapa. Kula ni mbali, wana midomo sana. Yaani nimewaambia viongozi wa Simba, naombeni viongozi wangu, tuandike barua bodi ya ligi tuwaambie dabi ya Kariakoo nchi inatakiwa ifurahi. Tuiombe sikukuu ya Pasaka dabi ya Kariakoo.
Umefikia jeuri ya kuitaka Yanga tena?
Brother, hata dabi ya Kariakoo icheze kesho kutwa basi tuko tayari. Wana nini wale? Brother, hivi hujamuona Libasse Gueye alivyokuwa skani umri wa watu?
Wanasema mmeshangilia sare.
Sisi wao ndio wafanya sherehe na ushahidi upo Jangwani. Mimi nilikuwa na mashabiki wa nyuma mwiko na nimekaa nao jukwani pale. Alikuwepo Meja, alikuwepo Musti. Wanaomba kuanzia dakika 60 wanaomba muda uishe, mpira uishe. Brother, kwa mara ya kwanza Yanga wanaomba mpira uwahi kuisha. Juzi ile pale New Amaan Complex. Nyinyi acheni Simba. Hii Simba hatari kaka. Hii weka mbali na watoto itakujeruhi.
Bwana Dr. Mo, uliisikia kauli ya Ally Kamwe aliyoiomba kutoka kwa bodi ya ligi na kamati ya masaa 72 lakini
Kwanza kamati ya masaa 72 imetuonea sana Simba. Imetupa mahela mengi. Milioni 22 ni hela nyingi. Ni mahela mengi. Alafu pili, kuna baadhi ya makosa mbona hawajaona. Kwa mfano kosa la Vyumba vya Simba kutobolewa matobo. Nyuma mwiko walikuwa watoboa matobo kutaka kuingiza mambo yao ya ujanja ujanja ili washinde mchezo. Ni kosa ambalo pia kamisa mchezo alionyeshwa na mkiongozi wetu mjumbe wa bodi ya kurugenzi Swedi Nkwabi, wakaenda kuyaona, lakini hao makosa mbona hayajatolewa maamuzi? Yanatolewa maamuzi makosa ya Simba peke yake. Ina maana kosa hilo halijaonekana na kamati ya saa 72. Hiyo moja. Lakini swali lingine, kama unamwadhibu Selemani Mwalimu, unamtoza mechi, unampa mechi tatu na faini ya milioni na faini juu.
Tatu faini na faini. Na faini juu.
Kwa nini unamwacha Ibrahim Bacca alifanya kosa the same? Lakini kingine unampa adhabu Selemani Mwalimu, unamwacha Ibrahim Bacca ambaye tayari na yeye anakosa the same. Maana yake double standard hiyo. Niseme tu, Sir Isaac Newton anasema to every action there is equal and opposite reaction. Hiyo ni third law of motion. Kama leo hii una mchezaji amekuprovoke ndugu yangu Derek, amekushika, anataka kupiga kiwiko, wewe ukarudisha. Kwa nini aliyerudisha hapewi, aliyefanya kosa mchokozi, yani mwanzo tatizo, stimulant, hapewi kosa, hapewi adhabu?
Source.
Maana yake wachezaji watajua kwamba nikimchokoza mchezaji fulani, yeye akinirudishia mimi siadhibiwi. Tabia hii itakomaa. Umeelewa vizuri? Tabia hii itafanyaje?
Takoma.
Itakomaa. Sasa tabia hii ikikomaa, maana yake utakuwa uso mpira. Ukiingia ukamwangalia, ukamsoma, ukasoma physics ya kwenye third law of motion, Isaac Newton anakuambia to every action there is equal and opposite reaction. Maana yake kama yule hakuchokozwa asingerudisha. Maana yake hata yule msosi alipaswa apewe adhabu the same.
Without reaction. Kwa na nyinyi mnalaumu kosa la Ibrahim Bacca.
Yes. Kwa nini hajaadhibiwa mpaka dakika hii? Na video zipo, clip zipo, apiga kifuti na akapiga mtu ngumi.
Kwa hiyo bodi ya ligi wakiwasikiliza Young Africans walisikiliza na hili la Ibrahim Bacca.
Na hili la Simba. Lakini jiulize, tunakwenda kucheza Mbeya. Uwanja wa Mbeya ulifunguliwa kabla sisi hatujacheza mechi ya Dodoma Jiji. Lakini tunashangaa leo juzi, jana, bodi ya ligi na TFF wanasema uwanja umefunguliwa Mbeya, umefungwa Mbeya kwa vigezo vipi? Yaani uwanja kabla ya Simba hajacheza na Dodoma Jiji pale jijini Mbeya, jijini Dodoma, uwanja wa Sokoine ulifunguliwa kwa na kizi vigezo. Haijapita wiki mbili brother, uwanja ule ule ambao ulifunguliwa TFF umefunguliwa tena kwa sababu Yanga acheza nani? Yanga na Wakobo wakikwenda kucheza wapi? Mbeya. Hatutaki kuwa ligi ya design hii, kila mmoja awe na haki na ligi ya Tanzania.
Shukrani sana kaka.
Kila la heri.